Naanza kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha asubuhi hii kwa ajili ya kuwapa taarifa kuhusu sekta ya mafuta na gesi na maendeleo yake kwa hapa Zanzibar. Aidha, napenda nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati sana Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa juhudi na miongozo yake anayotupatia katika kuendeleza sekta ya mafuta na gesi hapa Zanzibar. Ndugu wananchi, itakumbukwa kuwa tarehe 31 mwezi Juni mwaka 23, Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi ilikutana nanyi waandishi wa habari kwa lengo la kuwaeleza wananchi kuhusu kutangaza rasmi ufunguzi wa maeneo mapya ya baharini kwa ajili ya utafutaji, uchimbaji wa mafuta na gesi asilia kwa Zanzibar. Katika mkutano huo, wizara iliwajulisha wananchi kwamba kazi ya kuzichakata data tulizozipokea kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya ugawaji wa vitalu vipya vya maeneo ya baharini iliyopo mashariki mwa Zanzibar imekamilika. Ndugu wananchi, hivyo napenda kuchukua fursa hii kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa ushirikiano wao wa dhati katika kufanikisha swala hili kwa manufaa makubwa na mapana ya taifa letu. Ndugu wananchi, sambamba na zoezi la ugawaji wa vitalu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanya mabadiliko ya sheria namba 6 ya mwaka 2016 pamoja na mapitio ya modeli ya mkataba wa ugawaji uzalishaji mafuta na gesi asilia ya mwaka 2017 kwa lengo la kuimarisha mazingira bora katika kutekeleza sekta hii ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia kwa Zanzibar. Hivyo, nikiwa waziri mwenye dhamana ya mafuta na gesi asilia Zanzibar, nina furaha kubwa kuwajulisha rasmi kwamba maandalizi yote husika yanayohitajika ili Zanzibar kuanza kutoa vitalu vya wawekezaji kwa ajili ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia sasa imekamilika. Hii ina maana kwamba sasa Zanzibar iko tayari kwa duru ya kwanza ya utoaji wa vitalu kwa maana ya Zanzibar First Licensing Round katika maeneo ya baharini kwa wawekezaji wa mafuta na gesi duniani kote. Ndugu wananchi, napenda kuwataarifu rasmi ni kwamba uzinduzi huo wa duru ya kwanza ya utoaji wa vitalu vya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia utafanyika siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi Machi mwaka 24 kuanzia saa 2:30 asubuhi katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip iliyopo uwanja wa ndege Zanzibar, ambapo mgeni rasmi ni katika uzinduzi huo atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ndugu wananchi, kwa heshima kubwa napenda kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa hatua hii kubwa na ya kihistoria kwa maendeleo ya nchi yetu. Hatua hii ya duru ya kwanza ya utangazaji wa vitalu itafungua fursa kwa wawekezaji zitakazopelekea kuimarika kwa uchumi wa Zanzibar na pia kuiweka Zanzibar katika ramani ya dunia katika sekta ya mafuta na gesi asilia. Mafanikio haya yasingeweza kufikiwa bila ya uongozi wake imara na madhubuti pamoja na miongozo yake anayoendelea kutupatia siku hadi siku. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, natumia fursa hii kuziomba kampuni za utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia duniani kote kushiriki katika duru ya kwanza ya utoaji wa vitalu vya mafuta na gesi asilia katika maeneo ya baharini. Napenda kuhakikishia wawekezaji wote kwamba Zanzibar iko tayari kuwapokea na kushirikiana nao katika kuendeleza sekta ya mafuta na gesi asilia kwa Zanzibar. Asanteni kwa kunisikiliza.